Wa akhraja Ibn Abi Hatim, ametoa Ibn Abi Hatim an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala fa anzala Allahu sakinatahu alayhi, Surah Tauba, qala ala Abi Bakr inna nabiy sallam lam tanzili sakinatu alayhi, kwamba Mtume sallam haujashuka utulivu kwake. Utulivu siku zote anao yeye, alioshikwa na utulivu ni Abu Bakar na sio Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye tayari utulivu anao tangu mwanzo na mpango mzima keshaambiwa na Mwenyezi Mungu. Wa akhraja Ibn Abi Hatim an Ibn Mas'ud anna Abu Bakr ishtara Bilalan min Umayyah bin Khalaf wa Ubay bin Khalaf biburdatin wa ashri awaqin fa'ataqahu fa'anzala Allahu wal-layli idha yaghsha ila akhir qawlihi inna sa'yakum lashatta, sa'yu Abi Bakr wa Umayya wa Ubay. Haya, ametoa Ibn Abi Hatim kutoka Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Abu Bakr, kwamba Abu Bakar ishtara Bilalan, alimnunua Bilal. Na nyinyi mnajua kuwa Bilali alikuwa mtumwa wa Umayya bin Khalaf, na wengine wanasema alikuwa ni wa ushirika baina ya watu wawili, Umayya bin Khalaf na Ubay bin Khalaf, ambao wote ni ndugu wao. Alikuwa mtumwa wao kwa pamoja wale, Umayya bin Khalaf na Ubay bin Khalaf. Walimrithi huyu biburdatin, kwa kashda moja, wa ashri awaqin, na wakia 10 za dhahabu. Wakia 10 za dhahabu. Wakia moja ni kama kikombe kidogo cha kahawa, kile kinachojaa ndani ya kikombe kidogo cha kahawa, lakini iwe ni dhahabu. Sasa viwe 10 vile, ndio wakia 10 za dhahabu, pamoja na nini? Na burda, kashda moja. Watu wa Maka wanapenda makashda wakati ule, mazuri mazuri ya rangi rangi. Kamnunua akamwacha huru, fa'atakahu, akamwacha huru lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fa anzala Allahu, Mwenyezi Mungu akateremsha wal-laili idha yaghsha ila qawlihi inna sa'yakum lashatta, hakika njia zenu nyinyi tofauti. Ani sa'i wa Abubakar, njia ya Abubakar, wa Umayya wa Ubay, njia zao tofauti au juhudi zao tofauti. Yani kwa sababu gani? Kwa sababu Abubakar ni tajiri, Umayya bin Khalaf ni tajiri, na Ubay bin Khalaf naye ni nyote matajiri, lakini njia zenu za kuishi, your lifestyle different, ziko tofauti. Abubakar anatumia mali yake kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye matatizo. Ubay bin Khalaf na Umayya bin Khalaf wanatumia mali zao kuwatia watu kwenye matatizo. Kwa hivyo nyote mna uwezo, lakini njia zenu tofauti. Habari za Bilali sitaki kuzisema, ni nyingi sana hapa. Umayya bin Khalaf aliwahi kumwambia kwamba huyu Bilali, umenipa hii burda moja niliyoitaka na hizi wakia 10 za dhahabu, lakini hata ungetipa nusu ya hizo au ungenipa moja tu ningekuuzia. Mimi wala sina haja nayo, nilikuwa namtesa tu. Abubakar akamwambia, na mie ungefanya mara 10 ya hizo ningekulipa pia, kwa sababu mimi namuona ni wa maana. Umeona jibu lake? Yule akamwambia, ungenipa hata moja tu ningekuuzia takataka hii, nimetaka kukomoa tu kwa hizo 10. Akaambia basi ungenitaka mara 10 ya hizo ulizosema na mimi ningekulipa, kwa sababu ya umuhimu wa mtu huyu kwangu mimi. Kwa hivyo watu walishindana kwa mali zao, wale katika shari na huyu katika nini? Katika kheri. Inna sa'yakum lashatta, hakika njia zenu ni tofauti. Nyote mna mali lakini mnatumia kwa namna tofauti. Wa akhraja Ibn Jarir an Amir bin Abdullah bin Zubair qala kana Abu Bakr ya'tiqu ala al-islam bi Makkah fakana ya'tiqu ajaiza wa nisaa idha aslamna faqala Abu Bakr faqala abuhu ay bunayya araka ta'tiqu unasan dhi'afan falau annaka ta'tiqu rijalan jalidan yaqumuna ma'aka wa yamna'unaka wa yadfa'una 'anka qala ay abati ana uridu ma 'inda Allahi qala fahaddathani ba'du ahli baiti anna hadhihi al-aya nazalat fihi fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna ila akhiriha. Na tafsiri sasa. Wa akhraja Ibn Jarir, ametoa Ibn Jarir ana Amir bin Abdullah, kutoka kwa Amir bin Abdullah bin Zubair qala, kasema kana Abu Bakr, alikuwa Abu Bakr yahtiqu, anawacha huru ala alislam, kwa jambo la kusilimu. Mtumwa akisilimu tu anakwenda kumnunua, anamwacha huru. Anawacha huru watu kwa jambo la nini? La kusilimu.
Kwa sababu wakisilimu wale wanateswa na mabwana zao. Kwa hivyo anakwenda anawanunua wakisilimu tu, wakisikia mtumwa kasilimu tu, mpaka wale watumwa wakaambizana, jamani, kumbe bwana njia kutoka utumwani rahisi ni kusilimu tu. Ukishasilimu jamaa yule anakuja na mapesa yake, unatoka. Kwa hivyo alikuwa naye anawakomoa wale makafiri. Ya'tiqu ala alislam bi Makkah, katika mji wa Makkah. Fakana ya'tiqu ajaiza, basi ikawa pia anaacha huru vikongwe wa nisaa na wanawake. Yani wanawake washachoka watumwa, wanasilimu, anakwenda ananunua, anawacha huru. Na wanawake kwa ujumla wake. Idha aslamna, wanaposlimu. Faqala abuhu, akasema baba yake Abubakar alikuwa yuko hai wakati huo, Abu Quhafa anaitwa. Akasema, ai bunayya, mwanangu we, araka ta'tiqu nasan, naona unawacha huru watu dhiafan, dhaifu, watakusaidia nini hao? Falau annaka ta'tiqu rijalan jalidan, ingekuwa wewe unawaacha wanaume, unawacha huru wanaume sugu, unawakomboa wanaume sugu. Jalidi ni mtu sugu, yani mijitu yenye kuweza kupambana, wanaume shababi unaweza kupambana. Yakumuna maka, watasimama pamoja na wewe, wayamnaunaka, watakukinga, wayadfauna anka, na kukutetea wewe. Faqala, akasema, ai abati, ye baba yangu we, ana uridu ma inda Allahi, mimi ninachokitaka ni kile nilichonacho Mwenyezi Mungu. Sitaki kuungwa mkono, sitaki wababe, sitaki watemi kunisaidia, nataka nipate thawabu. Qala, anasema, fahadathani ba'dhu ahli baiti, wakanisimulia baadhi ya watu wa nyumba yangu. Anasema yule Abdullah bin Zubair, anna hadhihi alaya, kwamba nazala aya hii nazalat, ilishuka fihi, kuhusu yeye. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna ila akhiriha, mpaka mwisho. Kwa hivyo Abubakar alitumia mali yake kwa ajili ya kuwaondoa wanyonge wanaoteswa katika udhalili, hasa wanaposilimu. Kwa hivyo ikawa ndio sababu ya watu wengi wa tabaka la chini kuunga mkono Uislamu. Wa akhraja Ibn Abi Hatim wa Tabrani an Urwa anna Aba Bakr as-Siddiq a'taqa sab'atan kullahum yu'adhabu fillahi wa fihi nazalat wa sayujannabu al-atqa ila akhir as-sura. Na ametoa Ibn Abi Hatim na Tabrani an Urwa, kutoka kwa Urwa, anna Aba Bakr, kwamba Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu a'taqa, aliwacha huru sab'atan, watu saba, kullahum, wote wao, yu'adhabu fillahi, wanaadhibiwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu. Wa fihi nazalat, na ndani yake kateremka aya wasayujannabu al-atqa mpaka mwisho sura. Wa akhraja al-Bazzar an Abdullah ibn Zubair qala nazalat hadhihi al-aya wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda ila akhir sura fi Abi Bakr as-Siddiq. Nayo imemhusu Abu Bakr as-Siddiq. Nafikiri kwenye mambo ya tafsiri sina haja ya kwenda sana, kwa sababu mnasikiliza darasa za tafsiri katika maeneo mbalimbali ikiwemo hapa msikitini. Wa akhraja al-Bukhari an Aisha, na ametoa Bukhari kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha anna Abu Bakr lam yakun yahnithu fi yaminin hatta anzala Allahu kafarat al-yamin. Hanatha yahnithu au hanatha yahnathu, inatumika vipi? Faala yaf'alu au faala yaf'ilu? Nani anakumbuka? Ehe, nani anakumbuka? Mbona mmesubaa kwenye sarfu? Hamsomi sarfu nye? Ni faala yaf'alu au yaf'ilu? Yaf'alu. Yaf'ilu bana, haingii katika faala yaf'alu kwa sababu hurufu alhalqi haipo yoyote katikati wala mwisho. Ni faala yaf'ilu au faala yaf'ulu, lakini faala yaf'ilu ndo mahala pake. Hanatha yahnithu, wa kanu yusirruna ala alhinthi alazim. Usije ukaitia khe khanatha, hiyo kitu kingine. Makhnatha usije ukafanya ni ha hanatha. Lakini kule kasema nini? Samahani bwana, kuhusu Nabii Ayubu alisema nini? Nani yule akamwambia nini? Wala tahnath, La tahnath ni hanatha yahnathu. Inawezekana zote mbili zinatumika. Wekeni fatha na kisra, zote mbili ziwekeni. Walam yakun yahnathu au yahnithu. Alikuwa havunji kiapo. Havunji kiapo. Kuvunja kiapo yani kurudi nyuma. Akishakula kiapo yeye anakitekeleza kiapo chake. Havunji kiapo. Kwa hivyo lam yakun yahnathu, alikuwa havunji kiapo. Fi yaminin, katika kiapo chochote alichoapa.
Hatta anzalallahu kafara yamini, mpaka Mwenyezi Mungu alipoteremsha kafara ya kiapo ndo akawa anavunja kiapo, kwa sababu kuna njia nyingine sasa ya kufanya. Ukishavunja kiapo toe kafara. Kwa hivyo yeye akiapa jambo anafanya. Na hii ni tabia ya baadhi ya watu, akishakutia kiapo ndani ya nafsi yake basi lazima alifanya, lakini anaapa kwenye mambo ya kheri tu. Kuna wengine ni wababe, akwambia wallahi nitakupiga, basi huyo atakupiga kweli, harudi nyuma wala havunji kiapo chake. Kwa hivyo alikuwa havunji kiapo mpaka ilipokuja ikaja sheria kwamba ukiona kuna jambo zuri kuliko kile kiapo chako acha, natoa kafara badala yake, ndo akabadilika. Lakini mwanzo alikuwa ni mtu wa hivyo. Kwa hivyo maana yake nini? Maana yake alikuwa ni mtu wa msimamo sana, ni mtu wa msimamo sana, akiamua jambo kaamua, harudi nyuma. Wa akhraja al-Bazzar wa Ibn Asakir an Usaid bin Safwan wa kana lahu suhba qala qala Ali walladhi jaa bil haqqi Muhammad wa saddaqa bihi Abu Bakr. Qala Ibn Asakir hakadha riwaya bil haqqi wa la'allaha qira'atun li Ali. Wa akhraja Ibn al-Bazzar akhraja al-Bazzar kama toa al-Bazzar wa Ibn Asakir an Usaid bin Safwan, kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Usaid bin Safwan. Wa kanat lahu suhba, na alikuwa ana usahaba huyu, yani kapata kumuona Mtume sallam na kamwamini inaonekana. Lakini huyu Usaid bin Safwan hakukaa sana na Mtume sallam, ndio kasema alikuwa nao usahaba, lakini si kwamba vile ni sahaba maarufu. Pengine kaslimu alafu kakaa na Mtume kwa mwaka mmoja miezi kadhaa hivi, Mtume akafa, inawezekana. Kwa hivyo anao usahaba naye. Qala, kasema qala Ali, amesema Ali radhiallahu anhu, walladhi jaa bil haqqi, na yule alikuja na haki Muhammad, wasaddaqa bihi, na alosadiki Abu Bakar as-Siddiq. Qala Ibn Asakir hakadha riwaya bil haqqi, riwaya imekuja alladhi jaa bil haqqi wala'allaha qira'atu li Ali, huenda hicho ndio kisomo cha nini cha Ali, lakini aya inasema walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bihi, aliyekuja na ukweli na akausadiki ukweli. Aliyekuja na ukweli ni Mtume na aliyeusadiki ukweli ni Abu Bakar, si ndio aliosadikisha? Kwa hivyo aya itakuwa kwa tafsiri hiyo inamhusu pia Abu Bakar. Wa akhraja al-Hakim an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala washawirhum fil amri, na shauriana nao katika jambo lolote, Al-Imran, au jambo la vita, ikiwa ni mtiririko kwenye vita. Al hiyo inategemea, ikiwa lil ahdi itakuwa ni jambo la vita, ikiwa lil istighraqi itakuwa ni jambo lolote, na naamini mnazijua al lil ahdi na al lil istighraqi bila shaka. Haya, twende. Kwa hivyo washawiruhum fil amri, na shauriana nao katika jambo. Al-Imran qala nazalat fi Abi Bakr wa Umar, limeteremka katika habari za Abu Bakar na Umar, wao washauri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja Ibn Abi Hatim an Ibn Shudhab au Shawdhab, kwenu kwa mtiarabu huyu kaweka shin kaiweka dhumma au kaiweka fatha, nani kwenye kitabu chake hajatia irabu yote. Haya, inaelekea ni Shawdhab, shin itiwe fatha, wau itiwe sekna, yani fa'lal, tuchukue wazni wa fa'lal ndio kuna hamza kwenye wau kwenu ni sha, itakuwa basi ni shudhab ikiwa ni hamza. Kwangu hakuna hamza. Kuna hamza kwenye wau huko nyote? Mimi kwangu hakuna hamza. Mimi kwangu hakuna hamza. Kwa hivyo kama ipo hamza bila shaka itakuwa ni shudhab, shu kama suudad, lakini kama hakuna inaweza kuwa ni shaudhab. Haya, twendeni. Qala, akasema nazalat, imeteremka waliman khafa maqama rabbihi jannatani, na kwa yule aliyogopa kisimamo cha Mola wake atakuwa na pepo namna mbili. Aliogopa kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu akaulizwa maswali yakawa magumu kwake. Kama mtakumbuka ile hadithi ya Mtume sallam, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba, haitaondoka miguu ya mtu siku ya kiyama mpaka aulizwe mambo mangapi? Manne, ikiwemo an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na mali yake wapi kaichuma na wapi kaitumia. Sasa atakayeogopa kwamba nitakwenda kuulizwa nimeichuma vipi na nimeitumia vipi, na umri wake na ujana wake na nini, Basi waliman khafa maqama rabbihi, na kwa aliyeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, jannatani, atapata pepo mbili huko. Na hili tushalisema, lakini katika tafsiri zaidi Kwa wanaosomesha tafsiri nafikiri wanalizungumza vizuri. Pepo ina madaraja. Sasa kule peponi mtu anaweza kuwa na daraja zaidi ya moja. Kwa hivyo akapata pepo ya daraja hili na pepo ya daraja lile. Ikawa kama mtu mwenye wake wawili ana miji miwili. Mmoja yuko kaskazini, mmoja yuko kusini. Kwa hivyo na wewe utakuwa na pepo za namna mbili ikiwa umemwogopa Mwenyezi Mungu. Na mwingine anaweza kwenda zaidi ya hapo inshallah taala, tutembeleane huko peponi, kila mmoja na daraja zake inshallah. Na tuombeane, zangu ziwe nyingi na zenu ziwe nyingi. Na bwana mkubwa na wewe zako ziwe nyingi ukatualike huko. Suratul Rahman. Kasema imeteremka fi Abi Bakr radhiallahu anhu. Walau turuq ukhra, ina njia nyingine zakartuha fi asbabi nuzuli, nimezitaja katika kitabu cha asbabu nuzul. Wa akhraja Tabrani fil Awsat, ametoa Tabrani katika kitabu cha Awsat. Tabrani huyu ana vitabu vitatu, Al-Kabiru was-Saghiru wal-Awsat, vyote vyake. Alitunga kitabu akakiona kikubwa, akakipunguza akakiona kidogo, akatunga chengine kikawa cha katikati, vikapatikana vitabu vitatu, vyote vinazungumzia hizo za hadithi. Kile kikubwa alipokipunguza akaona nimetoa lakini kimekuwa kidogo sana, akakiongezea kile kidogo kikawa cha katikati. Kwa hivyo akapata vitabu vitatu, kikubwa, kidogo na cha katikati, na vyote Tabrani. Kwa hivyo rahu Tabrani fil kubra, rahu Tabrani fil sughra, au rahu Tabrani fil awsat au fil kabir, nafikiri fil kabir na saghir na awsat. An ibn Umar wa an ibn Abbas fi qawli ta'ala wa salihul mu'minina, na mwema waumini, nazalat fi Abi Bakr wa Umar, imeteremka kwa Abubakar na Umar. Lakini hii ina utata, utakuja kukuta wengine wanasema ni Ali bin Abi Talib mwema wa waumini. Wa akhraja Abdullah bin Abi Humaid fi tafsiri an Mujahid qala lamma nazalat inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi qala Abu Bakr ya Rasulullah ma anzala Allahu alayka khairan illa ashrakana fihi fanazalat hadhihi al-aya walladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Tena hiyo ya Ahzab. Ametoa Abdullah bin Abi Humaidi katika tafsiri yake an Mujahid, kutoka Mujahid qala, akasema lamma nazalat, ilipoteremka aya hii inna Allaha wa malaikatahu salluna ala nabi, ndio msimu wake huu kusomwa sana aya hii. Kuna watu aya hii hawaijui mpaka uingie mfungo sita. Labda kwenye khutba ya Ijumaa inasaidia sana ikisomwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ilipoteremka aya hii katika Ahzab, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehma nabii huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi enyi mlioamini mtakieni rehma na mumsalimie kwa salamu zinazotakiwa. Ilipoteremka hii aya, qala Abu Bakar, Abu Bakar akasema ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, ma anzala Allahu alayka khairan, hajateremsha Mwenyezi Mungu juu yako khairi yoyote illa isipokuwa ashrakana fihi, na si akatushirikisha ndani ya khairi hiyo waumini. Lakini hii inaonekana khairi hii umepata wewe peke yako. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, bas ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasi alaihi, ni wewe tu peke yako, dhamiri mufradi. Sisi sote hatumo kwenye khairi hii ya kutakiwa wewe rehma. Na kawaida Mwenyezi Mungu hutushirikisha sisi na neema anazokuteremshia wewe. Akauliza tu Abu Bakar, fanazalat hadhihi al-aya, ikaja ikashuka tena aya nyingine katika sura Ahzab, walladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Yeye Mwenyezi Mungu ndo anayekutakieni rehema nyinyi na malaika wake ili akutoeni nyote Waislamu kwenye viza na kuongezeni kwenye nini? Kwenye nuru yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikawa sasa na sisi tumeingizwa katika kutakiwa rehema na nani? Na Mwenyezi Mungu.